Nani huyu amekuja saa hii? Nani anabisha mlango wangu? Karibu. Ala.
Ako wapi Junior?
Unaweza keti.
Sijakuja kukaa. Yuko wapi Junior?
Junior ni nani kwako?
Sijakuuliza swali uniulize ingine. Jibu swali kwanza.
Ya sawa basi ameondoka.
Sawa. Nakaa chini hadi ningoje akuje.
Unaketi wakati bado sijakwambia uketi.
Kangu.
Ni vyema umekuja.
Babe, huyu ni nani?
Da. Da, huyu vipi? Yupi huyu? Kwani umfahamu huyu?
Hapana, hatujuani.
Sikiza wewe mwanaume. Hakuna vile utakaa huku nikulelee mimba yako na wewe unakaa huku mastari.
Sikiza we dada, mimi sikufahamu. Mimba yangu nini? Kwanza naomba uondoke kwangu. Mimba yako mimi sikufahamu, mimi sikujui.
Sikiza we dada, mbona unaleta hapo ongo ongo zako hapa hivi? Mi mume wangu namwamini sana na hawezi kufanya vitu kama hizo sana.
Mweleze huyu.
Sikiza we dada, kwanza nikwambie. Mume wangu namwamini sana na kamwe hawezi kufanya vituko kama hizo.
Mweleze hapo. Mimi kwanza sijui kafanyaje huyu, kafananaje huyu. Wewe dada kwanza naomba uondoke kwangu. Naomba uondoke kwangu. Na hii si samani, mke wangu muondoe huyu kwa hii nyumba, simhitaji hapa. Huyo hapa. Muondoe kwangu huyu.
Ondoka, ondoka.
Ngoja.
Mtaje hapa dawe dada, muondoe, ondoka kwangu.
Kabla niende, mpigie Kachuta saa hii.
Ondoke.
Akuje hapa saa hii.
Katuta
Mpigie.
Sawa, kampigie, kampigie.
mgani? Ondoka.
Haya basi, ondoka, ondoka.
Bwana.
Ngoja kabla niondoke. Mpigie Kachuta saa hii.
Kachuta mmoja.
Yule mmoja tu.
Kachuta mmoja nipigie simu anahusiana na haya mambo haya.
Mpigie saa hii.
Wakuja hapa umefurishiwa tumbo huko na mimi na mimba yangu mimi ndazimu.
Mpigie saa hii, saa hii akuje.
Nampigia sasa hivi.
Basi sawa, mpigie.
Kwanza simamieni huko, unajua mnaleta nuksi katika huu mlango. Mimba ngapi mnataka ingia hapa? Simamia huko. Dada nasema simamia huko, tumbo lako limeshiba nini? Kwanza jione je. Hello. Wewe Kachuta wewe. Wewe sijui wapi hapa watu mimba hao wadanganya direction wanakuja kwangu, sijui shida yako ni nini wewe. Kuna mama hapa amefura tumbo mbele haeleweki, sijui mzaa nini. Hebu njoo hapa kwangu mara moja haraka, yani haraka sana. Upatikana hapa kwangu.
Nyumba gani? Unajua nimekaa miaka bila kukuja huku ba.
Afadhali waja. Njoo haraka, njoo pesa.
Ah, vipi bro?
Vipi yako mimi leo mimi sitaki. Mimi mbona mimi naona kama umenikosea.
Sasa shida nini bana bro?
Nieleze, unajua wewe ndugu yangu hivi toka nitoke damu.
Ah,
Mbona rafiki yangu anataka kunifanyia kitendo kama hiki?
mimi nafanya nini?
Ai nini? Angalia hii
Hapa sai. Ulikuwa huko sijui unalima nini huko wewe.
Kaniletea mzigo huu hapa, sijui nini kabebea ni wapi sijui na haya.
Bro, lakini samahani ba bro. Haya na samahani. Hii mimba kusema kweli mimba ni ya kwako.
Mimba ya kwangu.
Mimba ni ya kwako.
Ndugu yangu siku hizi unaanza unawazimu, yani kichwa chako kinafanya siku hizi kweli.
Wacha basi niwapatie venye kuli happen. Umenielewa?
Kuli happen nini? Siku moja kazi. Kangu, kuna nini? Kangu alia nini? Nini sasa? Ulia hivi utalialia hivi mpaka lini? Hivi mkangu utalia mpaka lini? Hebu nieleze basi, nini kuna nini?
Kwa nini mimi?
Wewe nini?
Kwa nini mimi kila siku?
Vipi mke wangu, ongea.
Hivi wanawake wengine wana watoto na mimi sina mtoto. Kwa nini mimi?
Kumbe hilo tu ndo linakuuliza. Mke wangu nakueleza kuna zamu. Tulia tu, Mungu atatujalia na sisi tutapata wana, tutakuwa nao wengi. Usijali mke wangu, hii itakuwa tu sawa.
Sasa mke wangu, najua uchungu unaopitia mke wangu. Wewe kama mke wangu tulia tu, Mungu atatubariki. Mungu yupo.
Mungu atatubariki.
Na Mungu atatubariki.
Amewabariki wengine na akaninyima mimi.
Point of correction mke wangu. Mungu hufanya kazi yake kwa zamu. Akikubariki wewe leo, mwingine ni kesho. Sasa tuamini tu kwamba sisi tutabarikiwa kesho mke wangu. Usikimbie kimbie hivi mke wangu. Tulia tu hivyo. Tutabarikiwa kesho. Na si hivyo? Anjo basi. Njoo kitoto hapa. Kwa sawa. Sivyo?
Na feel home. Kumenyamaza huku nini? Inastahili bana nijenge jenge ka kitu hapa hivi, hata kamlima. Hii geti yangu nafaa nitengeneze. Ai, hii ukuta bana. Ai. Na kweli bado kazi hapa. Hey, yeah, life.
Kachuta.
Ah, vipi bro bana?
Ndugu yangu, ni vyema nimekukuta.
Ah, kuna tatizo?
Matatizo lazima yakute ndugu yangu.
Ah, tatizo.
Ndio maana nimekuja hapa leo, leo nimefika.
Tatizo gani bro?
Ndugu yangu, kama unaweza kiti, inaweza kuwa vyema kidogo.
Ah, hapa ubaya hatuna viketi bana.
Maana
Haya unaweza inamako kidogo.
hata hii si hadithi ya kuelezea tu hivi kisha.
Eh?
Mimi nakwambia kila siku.
Eh. Ah.
Ndugu yangu na mawazo.
Mawazo gani hayo bana?
Yaani kila kukicha mimi nikienda nyumbani, mke wangu, mke wangu, mke wangu kalia mawazo, mke wangu kalia.
Mko kwani amefanya nini? Ako na tatizo? Ako na tatizo?
Ni mke wangu ana tatizo.
Tatizo gani hiyo naweza kukusaidia?
Mke wangu anataka mtoto.
Ah, hey, mtoto, si ndio umpatie tu. Ama yupo tayari kuitwa baba?
Kachuta uelewi. Kachuta uelewi.
Sielewi kivipi?
Mke wangu tasa. Hana uwezo wa kujifungua.
Oh my God.
Mke wangu hana huo uwezo ndugu yangu.
Sasa wacha nikuoneshe. We fanye hivi, nenda uadopt mtoto, alafu mkuje mlee.
Mimi ni adopt mtoto mimi.
Eh.
Kachuta, huu ushauri unaweza nipa mimi wa kuadopt mtoto? Mimi nataka mtoto wa damu yangu mimi mwenyewe.
Sasa unataka nikupe ushauri gani shuali?
Nataka mtoto wa damu yangu mimi mwenyewe.
Sawa basi. Hii swala ndaiplania. We nenda nyumbani ndaiplania.
Ni vyema utafakari kwa hili swala, maana linanikera kila mara ninapomwona mke wangu analia, mimi sifurahii.
Ah, we usijali bro.
Ndani ya moyo wangu naumia, naumia ndugu yako mimi.
Ndakusaidia kama ndugu. Wewe umenikufia kwa dhiki, sasa lazima kwa faraja nikuwe na wewe.
Asante ndugu yangu. Asante ndugu yangu.
Sawa.
Asante. Acha basi.
Tuonane.
Kwa hiyo acha niende, niondoke. Sijui tena niendelee au niende hivi.
Ah, wewe enda nyumbani. Hii swali limeisha. Ukiwa umefika hapa imeisha.
Kwa hiyo nikifika tu nyumbani nimuone mke wangu hasa na mimba, sivyo?
Ah, usijali. Na uchunge isikuwe ya Mary. Ile ya spirit.
Ndugu yangu atoka huko, mimi na mawazo mengi.
Haya poa. Kidogo. No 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 no. Hey, vipi?
Kwani ufiki?
Hey, nipo nimefika kabisa shwari kama mambo shwari.
Na poa sana.
Vipi? Nimekuweka sana ama nini?
Umeniweka sana.
Ah, usijali, kuna kazi nataka kukupa.
Kazi gani?
Kazi. Kuna hii kazi ulitamani sana kupata mtoto.
Eh.
Ah, exactly. Kuna mwanaume anataka umzalie mtoto.
Nimzalie mtoto?
Usijali, mimi nitakulipa.
Eh, kuna malipo. Kama kuna malipo, ah, hiyo iko sawa hiyo.
Ah, yes kosa. Sawa basi. Sasa kuna masaa nitakupigia simu ukuje bana tu organize.
Ah, hiyo iko fiti bro.
Karibu sana.
Mke wangu, mke wangu. Sijui matatizo yatatuondokea lini. Sisi tuna furaha katika maisha. Kuna milima milima mingi hivi shiki.
Sikiza nikwambie. Sasa kazi ni kwako. Umeelewa? Kulienda. Junior, naomba msamaha kwa yale niliyokufanyia. Sali, naomba msamaha kwa yale niliyokufanyia. Sali, naomba msamaha kwa yale niliyowafanyia. Junior, naomba msamaha tafadhali, mnisamee tafadhali.
Vipi? Hali yako vipi? Maana hujaifanya fanya hii mauzauza kabla hapa kabla wewe ni mbeleni au vipi? Kuna nini?
Na ujauzito.
Au tuende kangu. Kuna nini? Vipi, nini baya? Mbona sijakuona ukifanya fanya hivi kabla? Kuna nini? Kunaendelea nini? Au tuende hospitalini wewe?
Na ujauzito.
Au sema nini wewe?
Na ujauzito.
Mkafunga nini? Unamaanisha au unajua siku hizi unaanza kunitania. Una ujauzito?
Hapana mi.
Au mke wangu nakupenda.
Mm.
Sana.
Wow. Kumbe mko na mimba kidogo, mtoto amekuja.
Jamani.
Zamu yenu, hiyo ni zamu yenu. Na about you, mtafanyaje? Ngoja.
Mkango sema nini? Ni muwe huyu. Vipi? Huko ndani mtaishije huku? Mtaishije huku? Da. Basi wake zangu nawapenda, njoo njoo njoo.
Songa karibu. Songa karibu chukua picha ikuwe kubwa.
Na wewe njoo basi.
Baraka baraka bro.
Usipige kelele maana unajua watajua nimeoa wake wawili, unajua hapa mjini. Mwingie ndani wake zangu.
Oh, kufunga mzigo.
Baba, si kwa hiyo huko na kwenda sana mnyao na nijua na nifahamu.
Bye.
Bye.
Classic TV. You want to see the best movies? Subscribe. Hi y'all.
Welcome to Kachuta TV.